Mpango wa afya ya jamii utahakikisha kila Mkenya ananufaika kikamilifu na kupunguza visa ambapo Wakenya wengi wanalazimika kutumia pesa zao kulipia huduma za afya. Mwenyekiti wa mpango huo, Daktari Timothy Olweny, amesema hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF haikuwa inagharamia matibabu yote na ilikuwa na manufaa madogo kwa wanachama wake.
Kimsingi za afya zinazozingatia kuzuia magonjwa badala ya tiba ni mojawapo ya manufaa katika mpango mpya ambao hayapo katika mfumo wa sasa wa afya.
We are doing screening for illnesses which didn't exist before. That is also being done at the primary level. Then we've got at the curative level, we've got an expanded package. For example, oral health care services and the dental services did not exist before. We have got some family planning services, for example, are covered. That was even there before. But there are additional services which we have, which have been introduced under this cover. Palliative care. We're even paying for mortuary fees which we didn't do before. So in the entire spectrum.
Huduma hizo zitasaidia kutambulika mapema kwa magonjwa. Hazina ya sasa ya kitaifa ya bima ya afya NHIF itabadilishwa kuwa mpango wa afya wa kijamii SHIF, ambapo wanachama binafsi watachangia asilimia 2.75 ya mapato yao ya jumla.
The man and the wife, for example, are working. You take their income, consolidate it, and it's 2.75% of that. That becomes the same as 2.75 being deducted for each person from their employer, especially for those in formal employment. But it's 2.75% of gross family income.
Asilimia hii imesemekana kuwa ghali kwa watu wa mapato ya juu na wanandoa.
That situation is not static. We have seen people who even were high income earners, because of illness, have become low income earners or non-earners. In that situation, things will be flipped and they'll be taken care of. But you also have to remember, even the high income earners do contribute towards everybody else's healthcare needs, not just their own. Even in these circumstances now, you have got relatives who fall sick, friends who fall sick, you raise money for them. So what we're doing is you're also contributing in advance.
Malipo ya chini kabisa ni shilingi 300 na wale ambao bado hawawezi kulipa kiwango hicho watafadhiliwa na mkopo.
We have got even those in lawful custody are going to have their premiums paid. So you have got the principle is anybody who is able to pay will pay. Anybody who can't pay will be paid for. And that's why we're talking about universal coverage.
Vijana wa miaka 25 wasio na ajira hawataachwa nyuma pia.
Anybody above between 18 and 25, if they are still in school in full time and don't have income, can be dependents. But beyond 25, you have to be a household on your own. They have to have cover. So the question is, who pays for it? Either his parents, or if he's employed, if he's got a job, he pays himself, or the government pays for him. 25-year-olds get sick also. And 25-year-olds, in fact, are even more prone to more serious type accidents. In fact, at that age group, most of the time it's accidents, which can be extremely severe and extremely expensive to treat.
Katika mpango huo, fedha zinazotolewa na hazina ya serikali zitashughulikia matukio ya dharura na magonjwa sugu. Mpango huo pia unalenga kutenga fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika vituo vya afya vya umma na pia kuhakikisha uwepo wa dawa na vifaa vingine vya matibabu.
In terms of chronic illness, we had got people who had got illnesses where you exhausted your benefit under NHIF. Now we've got a second wallet. So now for those who exhausted their benefits under the Social Health Insurance Fund, you can be able to get additional benefits, whether it's chronic illness, whether it's cancer, whether it's diabetes, whether it's hypertension. Before, we're not covering ICU care and HDU care. That is covered under critical illness now.
Kufikia tarehe 1 mwezi Julai, Wakenya wote watahitajika kujisajili kwenye mpango huo kupitia njia ya simu nambari *147# au tovuti ya Wizara ya Afya. Wale ambao hawana mtandao wa intaneti wanaweza kutembelea vituo vilivyoteuliwa kwa ajili ya usajili huo baada ya miezi 3.